Kwenye hicho kijiji wamekutana na mwenyekiti, wameweka sasa siku maalum waende wakakutana. Kwa hiyo hilo mimi kwanza nashukuru wataalamu wetu, kumbe mmeliona na mnalifanyia kazi. Kwa hilo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nashukuru kwa hilo, kwa sababu tulivyoagiza kwenye baraza nao wametekeleza. Majibu yao watatupa baraza lijalo, watatuambia masuala yale yamekamilika, kizuia kimepatikana. Sina mengi zaidi.
Halmashauri ya Chalinze, maana baraza la halmashauri ni wataalamu na madiwani wetu. Kwa hiyo mimi nishukuru kwa hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, labda mimi niseme kwa sababu na nyie pia mnashiriki kwenye vikao vyetu mara kwa mara. Haya mlioyaleta ndio hayo tunayozungumzia kila siku kwenye mabaraza. Tukisema kwamba tuangalie ili vyanzo vya mapato vidhibitiwe ili tukusanye kile tulichokikusudia. Nishukuru kwa hilo. Lakini pia mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu pia. Sipo mbali na wajumbe baadhi waliopita kuongea kwa ajili ya hilo. Lakini seme tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu pia amesikia kilio chetu. Ilikuwa ni kilio cha muda mrefu kwamba halmashauri ya Chalinze hatufikiri lengo. Tumefikia tu kwa mwaka ule mmoja, lakini kwa mwaka huu tukaona ina dola. Lakini kupitia mabadiliko yaliyofanyika katika halmashauri yetu, nina imani sana na mama yule, ninaamini ya kwamba tutafanya vizuri, na kwa kuwa hatujaanza kukaa, wao wenyewe wanatupa imani na sio wanatupa imani, tunashuhudia. Lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi niseme kwamba na tukavuka ile lengo, tumetenga mwaka huu kwamba tukusanye bilioni 5. Nina imani tutavuka lengo kwa sababu tumeanza vizuri. Kwa hiyo mimi niseme asante, lakini pia niwashukuru ninyi ili mshuke, ili wote kwa sababu tunajenga nyumba moja, itakiwa tugundue vitu. Na nyinyi ndio mlietutuma huku ili tusimamie hayo. Na nyinyi ni mashuhuda kwamba tunayasimamia, lakini si vibaya ninyi mkatia nguvu na wataalamu wetu, kwa kuwa wote tuko pamoja. Na hisi ni ile kusimamia mipango ya halmashauri ya Chalinze, lakini pia na mambo ambayo ya wananchi wetu waliyetutuma. Kwa hiyo mimi niseme asanteni sana, Mungu awabariki.
Nipongeze kwa ujio wenu, lakini pili, wenzangu waliotangulia kusimama wamenifilisi. Wataalamu wameongea, tumewasikia, mwenyekiti katoa ufafanuzi vizuri na madiwani wengine. Changamoto ni kawaida, zipo. Sisi kama madiwani tujipange tu kuzitatua zile changamoto. CCM oyee!